السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر الحاضرين، ndugu mliohudhuria mahali hapa katika muda huu kwa nia na madhumuni ya kuyasikiliza machache kupitia muhadhara wetu huu. Kwanza ninamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake mazuri na sifa zake tukufu atuhifadhi sisi na nyinyi na wote waliohudhuria hapa, atuhifadhi na kila shari na atubarikie katika wakati wetu na umri wetu na maisha yetu na familia zetu, na wabariki Waislamu wote kwa ujumla, na atupe taufiki ya kuyasema maneno ya sawasawa yenye kumridhisha yeye Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo yatakuwa ni tiba ya nyoyo zetu, tiba ya maradhi yetu, maneno ambayo yatakuwa ni mafundisho kwetu na iwe ni sababu ya kutoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine nzuri zaidi kuliko tulivyo. Hilo tunalihitajia katika maisha yetu ya kila siku, kwa kuwa sisi ni wanadamu. Wanadamu tumeumbwa na mapungufu mengi, hakuna mkamilifu. Tutamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala kila uchao. Tunahitaji nasaha, tunahitaji maneno ya kutusawazisha na kuturudisha katika usawa. Na mwanadamu mwenye akili siku zote yeye ameufungua moyo wake kupokea nasaha, kwa sababu mwanadamu mwenye akili hutafuta salama ya huko anakokwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa anajua kwamba hii dunia ni sehemu ya mpito na sote tunarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Na tutakwenda kuulizwa kuhusu haya maisha yetu ya dunia tunayoyapita. Kilichotukusanya na sababu ya kukusanyika kwetu mpaka kupatikana muhadhara huu ni jambo la ndoa. Mzee wetu Sheikh Koja Mbwana, Allah muhifadhi, ampe siha na afya, na sote kwa ujumla, ana akdi ya kijana wake ambaye ni kijana wetu. Yeye kwa hikma zake na busara zake na salama ya dini yake, ameichunga salama ya dini yake, akienda tofauti na Waislamu wengi wanaowaozesha vijana wao wa kike au wa kiume. Yeye ameona kwamba aipokee neema hii kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, awaite Waislamu wakusanyike wazungumze maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo Waislamu wengine kwa neema kama hii ikiwafikia wao hawajali, wanaamua kuipokea neema kubwa hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya yale wanayoyapenda wao bila ya kujali kwamba yatamfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala au yatamuudhi. Bora watakuwa wamefurahi wao, basi imetosha. Kwa hiyo watu hukusanyika siku moja, siku mbili kabla au zaidi ya hapo, wakafanya mambo ya ajabu ya aibu kabisa. Ni Waislamu lakini wameamua kuipokea neema hiyo kwa mtindo huo. Familia za kaa, vikao vya kaliwa, pesa za changwa, si kwa ajili ya kuipokea neema hii kwa shukurani, la, kwa kufanya mambo ya kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwaudhi waja wake waumini, mambo ya kuvunja staha. Pataletwa ngoma za aina mbalimbali, vigodoro, rusha roho na mambo mbalimbali yatafanyika. Wanawake wa Kiislamu na wanaume, vijana na wazee, watoto watakusanyika, patachezwa hapo kwa namna ambayo akili tu ya kawaida ya mtu mstaarabu kabla haja kwenda kwenye dini hakubaliani nalo jambo hili, kwamba huu ni ustaarabu. Yule mama yake fulani ndo acheza vile, yule si mama yake fulani, yule si mke wa mtu fulani, yule mbona kavaa vile na acheza vile, yule si dada yake fulani, yule si binti wa fulani yule. Lakini wanakusanyika wanawake kutoka kila upande na wanaume, zitapigwa ngoma, watu watacheza, wataimba. Kama ni mtaa utafungwa kwa ngoma mpaka mitaa mingine itasikia vurugu. Wala kulli hali, hali ya Waislamu hivi sasa kwenye miji yetu imefikia hivyo, kwa kisingizio kwamba hii ni sherehe, lazima tufurahi, mwenetu aoa au aolewa, baba akapata mama au mama akapata baba. Kwa hiyo ni wakati wa furaha, huu si msiba. Nataka kuwaambia tu ndugu zangu katika iman, sisi tunafungwa na dini yetu. Dini inatuongoza, inatufundisha namna ya kuipokea misiba, Na namna ya kupokea furaha. Uislamu umeweka utaratibu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Haukumwacha mtu afanye anavyotaka, kwamba yaruhusiwa kufanya maasi kwa sababu tu umefurahi, basi ndio ulewe unavyotaka wewe, ucheze unavyotaka wewe, kwa sababu tu umefurahi, alafu hakuna kitu. Uislamu hakutufundisha hivyo. Kwa hiyo nataka kusema kwamba mapokezi ya neema hii Sheikh Koja ameyaleta kwa aina yake, ametukusanya hapa ili tuambiane maneno ya sawasawa, badala ya kufanya haya niliyoyasema ambayo wengi wetu au Waislamu wengi wanayafanya, ambayo ni mambo ya kimakosa, mambo ya kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuikufuru neema, mambo ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanasalisha nuksi na balaa katika ndoa. Ndoa nyingi zimekuwa zina matatizo na familia nyingi zimekuwa zina matatizo, watu wakilalamika, wajua ndoa za siku hizi, ndoa za siku hizi, lakini hawakumbuki yale mambo ya kumuudhi Allah walioyafanya katika ndoa zao, kwamba yale yanaweza kuwagharimu, bali ndiyo yanayowagharimu. Familia zikaharibika, pakaingia tashtiti katika familia, ikawa hakuna masikilizano, ndoa hazina kheri, hazina baraka, kwa sababu tangu mwanzo wake zimejengwa kishetani. Shetani ndiye alitamalaki katika vikao vyao, katika mipango yao na katika harusi zao. Haya imepotea, hawaoni haya kwa Allah wala kwa mtume wake wala kwa waja wake waumini. Wao wanafanya wanayoyataka, wakiwaiga wa Kristo na wengine katika watu wasiokuwa Waislamu. Huu ni msiba, huu ni msiba. Wanatakiwa mashehe, waalimu, maimamu, makhatibu katika misikiti huko, wahadhiri wa Kiislamu, wazazi, walezi na kila aliye na masuhulia katika jamii yetu alisimamie jambo hili kulikemea. Sio jambo la madhehebu fulani au watu wa aina fulani, kwamba kama wewe hutaki basi wewe Answari, wewe Wahabi, kwamba kama harusi haina kigodoro basi wewe tayari wewe Wahabi. Kwa hiyo madhehebu ya Shafi yaruhusu upige kigodoro. Shafi yupi unamjua wewe? Kwamba wajua sisi madhehebu yetu, madhehebu yapi hayo ya laana ya kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Huu ni utashi. Sasa mashekhe kunyamazia jambo hili ndio balaa lote hili lilojitokeza. Wazazi kuacha kubeba majukumu walionayo ndio sababu zilizopelekea katika mambo haya. Kwa hiyo sisi kwa wakati huu tutaambiana machache juu ya jambo hili. Kwanza kabisa, ndoa ni katika ibada kubwa zilizoamrishwa na Uislamu. Uislamu umetuamrisha sisi tuwaozeshe vijana wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihim Allahu min fadlihi. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waozesheni wajane miongoni mwenu. Wa ankihu al-ayama minkum, waozesheni walio wajane miongoni mwenu. Kama kwenye jamii yenu, kwenye familia yenu kuna mjane, muozesheni. Na al-ayama katika lugha ya Kiarabu ni wingi wa neno ayyim. Ayyim, mjane, na wengi ni wajane. Na mjane anaweza akawa ni mume, ni mwanamme au mwanamke. Yoyote asiyekuwa na mume katika wanawake ni mjane. Ni mmoja aliwahi kuolewa akaachika, au akafiwa na mume, au hajawahi kuolewa.
Na yoyote asiyekuwa na mke katika wanaume, huyo ni mjane. Ni mamoja aliwahi kuoa kisha akaacha, au akafiwa na mke, au hajawahi kuoa kabisa. Pamoja na kwamba Waswahili wakisema mjane, labda wanakusudia ni yule mtu aliyefiwa na mume, lakini katika lugha ya Kiarabu neno ayyim, mjane ni kila asiyekuwa katika ndoa. Ni mamoja awe ni mwanamme au mwanamke. Mwanamme huyu alishawahi kuoa au hajawahi kuoa. Hivyo hivyo mwanamke yeyote asiye na mume. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa agizo kwa wazazi, kwa walezi na watu wote waliopewa mamlaka ya kusimamia mambo ya watu kwamba wawaozeshe hawa wajane. Wa ankihul ayama minkum, waozesheni wajane miongoni mwenu nyinyi waungwana. Hii minkum inakusudiwa al-ahrar, waungwana. Na kama kuna watumwa basi wasalihina min ibadikum wa imaikum, na wale walio wema katika watumwa wenu wa kiume na wajakazi wenu, yani watumwa wenu wa kike, pia waozesheni, msiwache hivi hivi tu wakawa wajane. Ukapera umepigwa marufuku katika Uislamu. Hakuna tabattul, hakuna utawa. Watu wote watakiwa waoe katika wanaume na wanawake waozeshwe. Wasalihina min ibadikum wa imaikum. Kama kigezo ni njaa na ufakiri, Allah subhanahu wa ta'ala anasema iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi, kama wakiwa ni mafakiri hawana uwezo, basi Allah atawatajirisha kwa sababu ya fadhila zake. Ndio maana pale ikasema iltamisul ghina fi nikah, tafuteni utajiri, tafuteni ukwasi kupitia ndoa. Ndoa iujenga baraka, Allah akakufungulia riziki. Maadamu tayari ushapata cha kuolea, kwa maana mahari unayo, unapo mahali pa kumweka mkeo, na wewe una nguvu za kuweza kutafuta, hata kama mtaji huna, lakini waweza kutafuta, ukatoka ukahangaika, ukaoa. Kama mkiwa ni mafakiri, Allah atawatajirisha katika fadhila zake. Na ndio maana kijana ambaye ameingia kwenye ndoa, ukimtazama maisha yake kabla ya ndoa na baada ya ndoa, utamwona iko tofauti. Yule yule ambaye alikuwa hana kazi kabla ya ndoa na baada ya ndoa, yule yule ambaye alikuwa ana kazi lakini kipato chake ni kidogo kabla ya ndoa na baada ya ndoa, anakuwa ni mtu tofauti. Allah subhanahu wa ta'ala hutia baraka kwenye ndoa. Utamwona mtu ana mipangilio mizuri, mambo yake yanakaa vizuri. Kama alikuwa alala kwenye jamvi, utamwona sasa atafuta kitanda. Huyo huyo alikuwa ambaye hana kazi, huyo huyo ambaye alikuwa kipato chake kidogo, nyumba yake itapangika vizuri, atatafuta hiki, atatafuta kile, atafanya hili, atafanya lile. Hata akili yake inakomaa kwa sababu tayari amebeba masuhulia. Kwa hiyo ndani ya ndoa kuna ghina, iltamisul ghina fi nikah. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, wakiwa ni mafakiri wahitaji, Allah subhanahu wa ta'ala atawatosheleza kwa kupitia fadhila zake subhanahu wa ta'ala. Nukta yangu ya msingi hapa ni kutaka kuwaambia kwamba Uislamu ndio uliowahimiza watu waoe, na kuoa ni sheria, ni jambo la dini, limeelezwa ndani ya Qur'an katika aya mbalimbali. Moja ni aya hii niliyotangulia kuitaja. Kwa ni jambo la dini. Kama kuna watu wanaoa kwa kuwa mila zao za makabila zimewaelekeza waoe, basi sisi Waislamu twaoa Kwa sababu dini yetu imetufundisha hivyo. An-nikahu min sunnati. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ndoa, kuoa ni katika mwenendo wangu, ndiyo njia yangu mimi. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Kwa tunaona kwamba tumeingia katika jambo la ibada, ni muamala na ni mkataba wa kijamii na kimaisha, lakini misingi yake na taratibu zake ni za kidini. Uislamu umeweka maelekezo makubwa kabisa katika jambo la ndoa. Kwa hiyo kwa sababu ni jambo la kisheria na ni jambo la dini, Uislamu kama nilivyotangulia, Uislamu ukaliwekea utaratibu wake. Huu utaratibu tukiufuata, faida nyingi zitapatikana kwenye ndoa zetu. Na utaratibu huu tukiuacha, hasara nyingi zitapatikana kwenye ndoa zetu. Kwa sababu siku zote hakuna mtu anayekiuka utaratibu wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ataingia katika hasara. Hiyo ndio kanuni ilivyo, ndio sunnatullahi fil kaun, ndio utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani wewe katika mambo yaliyofunzwa na dini ukiyakiuka kwa makusudi, basi ujue kwamba hutafanikiwa. Na ukitaka faida ufuate utaratibu uliowekwa na dini. Sasa katika mambo ambayo tunaweza kupata faida au kupata hasara ni jambo la ndoa, kwa sababu ni jambo limewekewa utaratibu na dini. Tukiufuata utaratibu huu basi tutapata faida, tukiukiuka utaratibu huu tutapata hasara. Sasa maelezo yangu pengine nitaeleza baadhi ya mambo pengine yakatufungulia tukaona kwamba tumepata hasara kiasi gani kwa kuwa tumekiuka katika mambo ya dini kwa kiasi gani. Alafu baada ya hapo utaangalia nafsi yako, uko tayari uendelee kupata hasara au utaamua sasa kujirudi ili uiondoshe hasara ile uendelee kupata faida. Jambo la kwanza katika mambo ya msingi ambayo sisi tunatakiwa tuyafahamu, kwanza tujue malengo. Kwa nini tunaoa? Malengo tukiyafahamu, kwa nini tunaoa au kwa nini tunaozesha. Tunawaozesha watoto wetu wa kike na watoto wa kiume. Lengo ni nini? Jamii zina mitazamo yake. Jamii nyingine zisizokuwa za Kiislamu zinazoishi nje ya sheria ya Kiislamu zina mitazamo mbalimbali juu ya suala la ndoa. Uislamu una mtazamo wake katika jambo hili. Sasa wewe kama Muislamu, mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na una mapenzi na mtume wako sallallahu alaihi wasallam, kwamba mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye mtume wa mwisho ni mtume wangu mimi, na Uislamu ndiyo dini yangu mimi, basi watakiwa hili ulizingatie kwamba huu Uislamu na huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam kumbe ametuwekea malengo ya sisi kuoa. Kwa hiyo ukishajua haya malengo, alafu sasa baada ya hapo uangalie taratibu zilizowekwa na Uislamu. Moja katika malengo makubwa ya Uislamu kuiweka ndoa na kuifanya ndoa ni sehemu katika sheria ya dini ni kuhifadhi kizazi na nasabu za Waislamu au za wanadamu. Nasabu zao zidhibitike na ziwe katika mpangilio, kwa maana ya kwamba Uislamu hautaki uholela katika kuzaliwa watoto. Kwa lugha ya kawaida watu wasema Watoto wa haramu, watoto wa zinaa, watoto wa nje ya ndoa, au watoto kawa wanazaliwa katika ndoa lakini huyu huyu yule ajulikani baba ni yupi. Kuna baadhi ya makabila mwanamke anaolewa na mwanamume mmoja, lakini ni mwanamke wa kabila nzima. Kile mwanamume anayefanana na yule mume wake, basi anaweza kwenda pale kwenye nyumba ile akaingia na akakutana na mwanamke yule, basi hakuna mpangilio. Kwa hiyo wote wale wazee warika wala baba yako ni baba zako wale. Uislamu haulitaki jambo hili, nataka kila mmoja ajulikane baba yake ni nani. Ud'uuhum liabaihim, wanasibisheni watu na baba zao, ajulikane kwamba huyu ni fulani bin fulani, baba yake ni fulani na amezaliwa katika ndoa kwa halali kabisa. Uislamu unataka utaratibu huo, zihifadhiwe nasabu za watu. Nitazungumza kwa haraka haraka kwa sababu kuna mambo mengi ya kuyataja na wakati hauturuhusu. Lakini pia Uislamu umeweka jambo la ndoa kwa ajili ya kuleta ifa, watu wapate mahali pa kukidhi matamanio yao. Kwa tabia ya binadamu alivyoumbwa na maumbile yake yalivyo, ili uhai wake na afya yake ikae sawa, anapofikia umri fulani ni lazima apate mahali pa kukidhi matamanio yake. Haya ni maumbile ambayo huwezi kupingana nayo, kwa sababu mwanadamu alivyoumbwa, akipatwa na njaa atakiwa ale, ndio dawa yake. Akipatwa na kiu atakiwa anywe ili akate kiu. Akipatwa na usingizi atakiwa alale, ndio dawa yake. Sio kumeza madawa kwamba arushe usingizi siku mbili siku tatu asilale. La, dawa yake ni kulala. Akisikia hali ya haja basi ni kwenda kukidhi haja yake na sio kuizuia, iwe ni kubwa au ndogo. Na hivyo hivyo akipatwa na matamanio anatakiwa ayakidhi matamanio yake yale. Ndiyo utaratibu wa maumbile ya mwanadamu. Sasa huyu mwanadamu anaweza akawa na udhuru, huyu asiweze kupata mahali pa kukidhi matamanio yake. Basi pia Uislamu ukaweka utaratibu, ya ma'ashara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsan lilfarj faman lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, enyi kongamano, enyi makundi ya vijana, yule anayeweza gharama za kuoa na aoe, kwa sababu huko kuoa kunapelekea kuliinamisha na kulifumba jicho, ikawa hutazami tazami ovyo na visivyokuwa halali kwa kuvitazama. Lakini pia kuna zihifadhi tupu, hazitaweza kuingia katika uchafu wa zinaa au liwat au mingineyo. Na kama hawezi mtu kuoa, basi alazimiane na saum, fa innahu lahu wija, kwa sababu saumu kwake ni kitu chenye kukata matamanio. Hii ni dawa muaqqat, ni ilaju muaqqat, ni dawa au ni tiba ya muda fulani, imewekewa muda. Kwa hiyo ukipata nguvu sasa ya kuoa, oa sasa. Lakini lengo ukiangalia, ukiacha kuhifadhi nasli, lengo kuu, lakini pia ni kupata mahali pa kukidhi matamanio yako, kwa kuwa wewe ni mwanadamu. Sheria haitaki wewe uteseke. Ndio maana ikakatazwa masala ya rahbania katika Uislamu. La rahbania fil Islam, hakuna utawa kwamba kuna matoashi, kwamba kuna watu wakawa hawaoi. Katika Uislamu jambo hilo halipo. Mlango wa kuoa ukafunguliwa na ukahimizwa, kwa sababu malengo makubwa ni kuhifadhi vizazi vyetu na kuhifadhi tupu zetu, jambo lililo muhimu sana katika jamii. Lakini pia Miongoni mwa malengo ya watu kuoa, na hii ni katika mahasinul islami, almahasinul islamia, ni kubeba majukumu sasa ya kimalezi. Kwa sababu kama hukuoa wazaa tu, yule azalishwa, wewe wazaa tu, enda huku wazaa huku, hutabeba majukumu. Sasa sheria ikaweka utaratibu wapatikane mume na mke watakaozaa ndani ya utaratibu, na kila mmoja atakuwa na masuhulia yake. Na miongoni mwa masuhulia makubwa ni kutazama na kuzilea familia zao. Hivyo basi ukitazama katika haya yote tuliyotaja haya, kama lile linalotazamwa na Uislamu halitafanyika, basi kuna hasara nyingi ziko mbele yetu tutaziona hapo. Wewe utakapoitelekeza familia yako, au huna familia, umezaa tu, umeacha watoto mtaani wanakuwa hawana baba, baba anayewatazama hawana. Una watoto 20, 30, lakini wamemwagika mtaani, hawana kitu kinachoitwa baba, wapo tu kwa kuwa hawa mababa zao hawakuoa au hawakubeba masuhulia na majukumu walioachiwa ya kimalezi. Ina maana tunatengeneza makundi ya machokoraa mtaani, makundi ya watoto wa ibilisi, kwa sababu hawana baba. Kwa baba yao anakuwa ibilisi, mpaka wenyewe wajiita hivyo kwamba hawa ni watoto wa ibilisi, hawana baba au baba zao waliwatelekeza. Sasa athari yake ni ipi? Ndio haya matukio yanajitokeza katika mitaa yetu, katika miji yetu na vitongoji vyetu, matukio ya hatari kabisa. Na haya si huku kwetu tu, hata katika hizo nchi zilizoendelea, katika matatizo makubwa wanaopambana nayo na wanaokabiliana nayo kwa sasa ni watoto wa aina hii, watoto wa mitaani, kwa kuwa hawako katika stara ya malezi ya wazazi wao. Wamezaliwa tu ovyo ovyo, wakatupwa, wakaachwa na mama zao, na mama zao wakaangalia mambo yao mengine. Watoto wamekuwa wakitumika katika biashara za madawa ya kulevya. Watoto wadogo tu, mtoto bado yuko skuli, lakini atumika kwenye madawa ya kulevya kuuza, au wakaingia katika kula madawa ya kulevya. Watoto wadogo wakatumika katika mambo ya kiasherati, hasa watoto wa kike wakaharibika. Huyu hana baba, huyu hana mama, huyu hana kwao. Kweli hana kwao, wazazi hawakubeba majukumu yao. Sasa sheria ya Kiislamu yasema hapana, watu waoane, na katika kuoana kila mmoja abebe majukumu. Baba abebe majukumu na mama abebe majukumu, wawalee hawa watoto wao katika maadili mema. Na asilimia kubwa ya watoto waliolelewa kwenye maadili mema na ndani ya ndoa iliyotulizana wamekuwa ni watu wastaarabu, watu wazuri, watu wanaojitambua, asilimia kubwa. Na asilimia kubwa ya watoto walioleleka katika mazingira magumu wakakosa upendo wa baba na mama au upendo wa baba, wakanyanyasika katika malezi yao, wakaishi maisha magumu, ni watoto makatili kupita maelezo. Shida nyingi katika jamii zinajitokeza kwa watoto wa aina hii. Kwa hiyo athari inarudi kwetu sisi wenyewe, ndio tunakuwa wahanga, kwa sababu tumekiuka utaratibu uliowekwa na sheria ya Kiislamu, utaratibu wa ndoa. Kwa sababu malengo makubwa ya ndoa ni kuzihifadhi hizi familia zetu na kuzilinda, kwa wazazi kubeba majukumu. Sasa kama ndoa hakuna, basi haya yote tuyatarajie. Lakini pia katika utaratibu wa sheria ya dini yetu, Wakati tunataka kuingia katika mchakato mzima wa ndoa, kuna maelekezo wamepewa wanaume na wanawake, nayo ni maelekezo ya kuchagua mwenza aliye mwema. Sheria na mfumo wa Kiislamu, ndio maana akasema Uislamu umeweka mifumo mizuri, tukiifuata itakuwa ni faida kwetu, tukiiacha ni hasara kwetu. Mifumo hii hutaipata katika dini nyingine yoyote. Soma vitabu vyote utavimaliza, vya mitazamo yote, soma utakavyosoma, hutapata miongozo bora kama miongozo iliyotolewa na Uislamu katika kila jambo, likiwepo jambo la ndoa. Ndio yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mara alikuwa akiwaambia maswahaba akisema, na mimi nimetangulia kuyasema haya maneno mwanzo, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya kweli kabisa ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na muongozo bora ni muongozo uliotolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Litafuteni hili, fanyeni utafiti katika sehemu nyingine, kwenye mila nyingine. Si mna kabila zenu? Hebu rudi kwenye kabila yako, angalia muongozo wake. Si watu wa kwenye madhehebu na turuki mbalimbali na mifumo mbalimbali, hebu warudi waangalie. Si watu wanasoma? Hebu soma katika miongozo ya dini nyingine, uangalie dini zao zimewekea utaratibu gani katika swala la ndoa, alafu linganisha utaratibu huo na utaratibu alioweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunaona tofauti. Wali, msimamizi wa mwanamke, wali wake kama ni baba au babu au ammi au kaka na mfano wa hao ambao wametajwa katika utaratibu wa Kiislamu kuwa wao ndio wasimamizi wa mwanamke, wanaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ard wa fasadun arid. Haya ni maagizo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anawaelekeza ummati wake ambao sisi tunajinasibu kwamba ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia pindi akiwajieni mtu nyinyi ambaye mnairidhia dini yake na tabia yake, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapowajieni mtu au mwanamme yoyote ambaye nyinyi mwairidhia dini yake na tabia yake, muozesheni mtu huyo. Pametajwa vitu viwili: dini, kwa maana mwenendo wake wa ibada, imani yake na itikadi yake, mwenendo wake wa ibada, ni mtu mwenye itikadi ya sawasawa, itikadi iliyosalimika, manhaji yake iko sawa kabisa, ni mtu anayetekeleza ibada. Lakini hayo hayatoshi, ni mtu ana tabia njema, ana maadili mazuri, ana tabia njema mtu huyu. Kwa hiyo muangalie na tabia zake, ana tabia gani huyu? Ametaja mambo mawili Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anatuelekeza kwa kutajia mambo mawili. Anasema mtu mwenye sifa hizi huyu muozesheni. Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'alu, na kama hamkufanya hivyo, takum fitnatun fil ard wa fasadun arid au fasadun kabir, msipofanya itapatikana fitna katika ardhi. Ikawa bwana fulani kamuozesha binti yake, yeye hakuzingatia dini ya huyo muoaji au hakuzingatia tabia yake, alichoangalia ni ukoo wake tu, katoka ukoo gani, ukoo wao ukoje, Ameangalia kabila yake tu, ni mtu wa kabila gani. Ameangalia kipato chake tu, ana kipato cha kiasi gani, lakini mambo ya dini na tabia hakuangalia. Kama hamkufanya hivyo alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, itapatikana fitna katika hii ardhi na uharibifu mkubwa sana. Nyie chukueni hivyo hivyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu mjifanye kama hamjayaelewa hivi. Lakini ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kashasema, na ndivyo itakavyotokea. Kwa hiyo jifanye hamnazo, wajifanya kama huelewi, kwa dini, kwa dini, wewe endelea hivyo hivyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maagizo yake anasema kama hamtafuata agizo hili nililowapa, itapatikana fitna katika hii ardhi na uharibifu mkubwa. Sasa tukipata na matatizo kwenye ndoa zetu, twajiuliza, ilikuwaje kwaje, kwani wajifanya hujui? Yaani ujifanya kwamba vile hujui. Lakini unajua wanaume wa siku hizi. Kwani wewe mzazi mwanzo kabisa uliangalia nini? Wewe vigezo vyako vya kumkubali mume anayekuja kuposa kwenye nyumba yako ni vipi? Una vigezo gani? Kuna watu hawana vigezo wao. Wana vitu vyao fulani wanaviangalia. Tunawaiga watu ambao wamekosa maelekezo ya kiwahi. Tunawaiga watu ambao wamekosa mwelekeo, hawana mwelekeo. Sisi Waislamu tuna mwelekeo na tuna maelekezo tuliyopewa na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa kuwa wenyewe hatutaki, hatuko tayari, sasa tusubiri yatakayotusibu katika familia zetu, katika jamii yetu. Na athari hii inaenea mpaka katika ardhi yote. Takum fitnatun fil ard wa fasadun kabir. Na maelekezo pia wamepewa wanaume. Sitaki kwenda sana katika jambo dini ni nini, tabia ni nini. Nimesema kwamba tutakuwa tunagusia gusia kwa kuwa maudhui hii kwa upana wake ulivyo na muda haviendani. Kwa hiyo lazima tuguseguse kidogo. Kwa upande wa mwanamume, wewe umeoa, pengine baba ushaoa, kaka kashaoa, una familia yako. Katika maelekezo aliyoyatoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mwanamume muoaji, yeye ameeleza tu jamii namna ilivyo, kwamba watu katika jamii zetu wana vigezo vyao vya kutafuta wanawake. Anasema tunkahu almar'atu liarba'in, huwa kikawaida wanawake huolewa kwa mambo manne. Watu mambo haya ndio ambao wanawafanya wawaoe wanawake. Akaanza lijamaliha, watu hutafuta uzuri. Mimi nataka mwanamke aliyo hivi, pengine waambia dada zako, waambia rafiki zako, waambia jamaa yako, shangazi, nani, mtafutie mwanamke aliye hivi na hivi na hivi na hivi. Watafuta uzuri, mwanamke mzuri kabisa kuliko wote. Sawa, si vibaya. Kadhalika wengine wanaoa wanawake limaliha, kwa sababu apenda mteremko yeye, hataki kufanya kazi, kwa atafuta mwanamke mwenye mali. Sasa atakuwa amekaa tu, atumwe enda sokoni, dereva tu aendesha gari ya huyo mwanamke, kashapata mteremko wa maisha, atafuta nafuu kwa kuwa mwanamke ana mali, ana kipato, ana kazi, lakini haangalii mingine yote, yeye angalia hilo tu. Unajua maisha magumu, sasa utafuta tena mtu mwingine kama wewe, sasa itakuwaje tena? Kwa atafuta wepesi. Walihasabiha, na wengine utafuta sharaf ya familia yake na nasabu yake, ukoo wake ni kina nani, ni mtu wa kimji, ajiona kwamba ni dhaifu pengine katika mji wa watu. Kwa hiyo ili apate uwenyeji na apate nguvu, aingie kwa watu wenye jaha katika mji, apate nguvu, apate heshima. Au yeye ana heshima kubwa, ukoo wao mkubwa, kwa hiyo lazima atafute mwanamke ambaye analingana na ukoo wao.
Kwa hiyo kuna watu wanaoa wanawake kwa kuzingatia hilo, sharafu ya mwanamke, walidiniha, na pia mwanamke huolewa kwa dini yake. Maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wanaume, anawaambia fadhfar bidhati din, wewe mwanamme, wewe mpate mwanamke mwenye dini. Lakini tayari na wewe hiyo dini unayo na tabia njema unazo, kwa sababu at-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibuna lit-tayyibat, ndio taratibu. Wanawake wazuri ni kwa ajili ya wanaume wazuri, na wanaume wazuri ni kwa ajili ya wanawake walio wazuri. Kama vile al-khabithatu lil-khabithin wal-khabithuna lil-khabithat, wanawake wachafu ni wa wanaume wachafu, na wanaume wachafu ni wa wanawake ni wachafu. Wao ndio watalingana. Sio wewe mchafu utafuta mwanamke mwenye dini yake na salama yake na heshima yake. Sasa wewe mwanamume, fadhfar bidhati din, mpate mwanamke mwenye dini. Haya ndiyo maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke amelelewa, ana maadili mema, ana malezi mazuri. Sasa akiwa ana malezi mazuri, dini yake iko sawa, na hatusemi kwamba mwanamke au mwanamume awe amekamilika katika kila upande, huyo hayuko, lakini kinachoangaliwa ni msingi wa dini, kwa maana asiwe mushrika. Tunaendelea na muhadhara wetu huu mfupi. Uislamu, dini aliyoifundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, una mambo mengi mazuri ndani yake, lakini kwa masikitiko sisi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wengi wetu mazuri haya hatuyajui. Kwa hiyo kinachotuponza sisi ni ujinga ambao tumeridhika nao. Lakini pia kuna ambao wanayajua mambo haya mazuri yaliyofunzwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu ya matamanio ya nafsi zao na ushetani umewazidi katika nafsi zao, kwa maksudi wakaamua kuyatupilia mbali mafundisho haya, kama walivyofanya Mayahudi na Manasara kwenye sheria za mitume wao waliowajia. Vitabu vimewafikia, lakini fanabadhuhu waraa dhuhurihim, wakavitupa nyuma ya migongo yao, au kutaka kushika yale yaliyokuja kwenye vitabu hivyo. Ndio haya yanayotusibu sisi wengi katika Uislamu. Lakini sio kwamba Uislamu hauna miongozo. Uislamu una miongozo mizuri, na miongoni mwa miongozo hiyo ni ile miongozo iliyotolewa kwenye jambo la ndoa, utaratibu wa mtu kutafuta mchumba, na utaratibu wa kumwangalia mposaji, na vigezo tayari vimeshawekwa juu ya meza hapo. Sasa mwanamume anaambiwa ampate mwanamke mwenye maadili ya dini, mwenye dini, kwa sababu akiwa na dini huyu atajichunga na mambo mengi sana. Akiwa na dini mwanamke huyu atakuwa na haya. Akiwa na dini mwanamke huyu atakuwa na taa na utiifu kwa mume wake. Sasa wewe fadhfar bidhati din, mpate mwanamke mwenye dini. Katika mchakato mzima huu wa kuwatazama watu hawa wa aina mbili, Mposaji na mposwaji, wewe baba au wewe msimamizi, watakiwa baada ya kuletwa posa kwako ulichukue jambo hilo kwa uzito wake na ufanye uchunguzi wa kina juu ya huyo mposaji. Na wewe mwanamme kwa upande wako pia ufanye uchunguzi wa kina juu ya huyo unayemposa. Sheria ya Kiislamu ikafungua mlango wa kitu kinachoitwa aljarhu wat-ta'dil. Aljarhu wat-ta'dil ni mlango wa kujeruhi na kumsema mtu vile alivyo kwa mabaya yake, na mlango wa kuadilisha au kuleta uadilifu kufanya ni kumtaja mtu kwa zile sifa zake njema alizonazo. Kwa hiyo wewe uliletewa posa ya binti yako, una haki ya kuuliza watu. Kwa hiyo umjue huyu bwana ni nani, atokea wapi, anafanya kazi gani, tabia zake ni zipi, yukoje. Kwa hiyo utafute habari zake kwa watu waaminifu wakuelezee kwamba huyu kijana ni kijana mzuri, Masha Allah, ameshikamana na jambo la dini, ni mtu ana tabia njema, yuko kadha wa kadha, zatajwa tabia zake nzuri, hana shida. Hiyo ndio dhahiri tunamjua nayo. Basi utatafuta mambo mengine ya kujiridhisha zaidi, maadamu imekuthibitikia kwamba huyu ni mtu mzuri, mpe mke. Tabia zake njema, hana tabia mbaya, mpe mke. Na wewe pia upande wako umetafuta, umeangalia mwanamke huyu yuko sawa, basi kilichobakia ni kumkutanisha mke na mume. Mume amtazame yule mke, akiridhika naye ndoa ipitishwe kwa taratibu zilizopangwa na Uislamu. Lakini ushaambiwa bwana, kweli kijana huyu ni mfanya biashara mzuri, ana biashara zake, ana hiki na hiki na hiki, lakini swala mtihani, swala kwake ni mtihani. Ah, wajua binti yangu ustadha huyu, wataona rekebishana huko mbele huko, kwa sababu umesikia ana mafuso ana nini, kwa hiyo basi tumpe tu, ana kazi nzuri, tumpe tu, hakuna mkamilifu. Hapo ndio kwenye shida sasa. Shida zinaanzia hapo. Ushasikia habari kwamba huyu si mtu mzuri, hakauki kwa waganga wa kienyeji, shirki kwake ndio inaongoza, imetamalak. Lakini kwa sababu ana kipato tu, basi wewe tayari roho waona kwamba sasa mimi nitapata nafuu, na mimi sasa wacha tumuozeshe. Ndipo watu wanapoharibikiwa sasa katika mambo yao. Lakini tukiufuata utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatuwezi kupata hasara. Na chukua kitu kimoja, wewe mwanamke au wewe mwanamme, wewe mzazi, umelifuatilia jambo hili kwa umakini, mkakubali kumkabidhi mtu binti yenu lillahi rabbil alamin, mwampa kwa sababu ya dini yake na tabia yake, lakini kumbe yuko kinyume na alivyo. Inaweza kutokea wakaja watu maustadhi wakampamba, wajua yule, wajua hivi, wajua hivi, ili apate mke tu, kumbe hakuna baradhuli kama yeye, kajifanyisha fanyisha tu hivi ili watu wamuone mwema. Ukilifanya jambo lillah, Allah subhanahu wa ta'ala atakulindia jambo lako, ile shari yake ile haitawapata wala haitampata huyo binti. Na hivyo hivyo kwa binti, kwa mwanamme, yeye kaangalia vigezo na utaratibu na yeye yuko salama, lakini kumbe mke hayuko hivyo, ameoa mke wa mtu.
Kumbe tayari ana mchumba wake huko, ana mtu wake anayempenda, lakini sasa wewe kwa sababu unaonekana una nafuu, watu wamemuozesha, yeye bado ana mtu wake tu huko. Wewe ukitoka ana chati na mwanamume mwingine, anakufanyia khiana. Hili jambo haliwezi likadumu kwake. Lazima Allah ataonyesha ile, maadamu moyo wako umeutoa salama kwamba lillahi rabbil alamin, naoa kwa kutafuta ifa na kujichunga na maasi, naoa kwa sababu ni sheria ya dini yetu, nimejitahidi kutafuta mwanamke wa sawa sawa, kumbe mushrika, akuroga, kazi yake yeye ni uganga tu, kumbe yeye ni mchafu. Ili jambo haliwezi kudumu, lazima Allah atakuonyeshea tu hiyo njia. Nimeona nitie kwa sababu ukatumia juhudi za kibinadamu, lakini kumbe ikawa sivyo. Lakini tayari wewe fuata utaratibu tu, maadamu umepata tazkia kwamba huyu ni kijana mwema, hana shida, na wanaokuambia ni watu wa sawasawa, basi wewe hilo likubali. Haya mambo mengine huwezi jua, riziki katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakiri wa leo ndio tajiri wa kesho, tajiri wa leo ndio fakiri wa kesho. Dunia inabadilika na watu wanabadilika. Kuna watu waliozeshwa kwa sababu wana vipato, hawana tena. Wengine waliozeshwa kwa sababu wana kazi, baada ya fungate ile kazi hana. Hawafanyaje? Ndio wameivunja. Bwana huyu afanya kazi hivi na hivi, pata mshahara kiasi kadhaa, basi tumuozeshe. Amekwenda honeymoon, kirudi andikwa barua huna kazi. Sasa na nyinyi mmemuozesha kwa sababu ya kazi yake. Hapo ndipo matatizo yanapoanza. Lakini kama ilikuwa kwa sababu ya dini yake, dini ikitetereka atanasihiwa, watu watakaa mezani na ndoa itavunjwa, kama ikiwa hakuna budi. Lakini kwa ufupi ni kwamba sisi tunatakiwa tufuate utaratibu aliotuwekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hatua zote hizi za kutafuta wenza, kwa sababu ndoa ni ibada. Sasa wewe tayari ushapewa binti wa watu, inakuja sasa ndani kabisa katika muongozo. Wewe ushapewa binti wa watu kwa sababu rafiki zako, ndugu zako au jamaa mbalimbali wamekusifu kuwa wewe ni mtu mzuri, wamekupa taadili kwamba wewe ni mtu mzuri. Mzee usiogope, yule kijana ni mtu mzuri, muaddab, ana adabu, ana ihtiram, ana maadili mema, ni mtu wa dini, hana neno. Ukapewa binti ya watu kwa sababu ya tazkia, kwa sababu ya taadili hiyo uliyopewa. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana katika khutba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati anataka kulipitisha jambo la aqdi ya nikah, huwa anazisoma hizi aya nne, 3 kwa 4, aya katika suratu Ali Imran, aya ya mwanzo katika suratu Nisa, na aya mbili zile katika suratul Ahzab. Na zote utaona zinafungua maneno kwa kuwaambia watu kwamba wamuogope Allah. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Kwa nini lazungumzwa jambo la takwa katika mnasaba kama huu? Kwamba enyi mlioamini nyinyi, hebu muogopeni Mola wenu ukweli wa kumuogopa. Enyi watu nyinyi, muogopeni Mola wenu. Enyi mlioamini nyinyi, muogopeni Mola wenu na mseme maneno ya sawa. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wamejitolea, wamemtoa binti yao, wanakupa wewe binti waliyemlea kwa mapenzi makubwa, waliyemlea kwa kumjali, wameishi naye, wamemzoea, anakuja kwenye himaya yako wewe mwanamme. Muogope Mola wako wewe. Waambiwa muogope Mola wako, mche Mola wako, hii ni amana wapewa. Sema maneno ya sawasawa wewe. Waambiwa, wahofishwa wewe muoaji.
Na kwa dhamana ile sasa mzazi atatulizana kwamba huyu tushamwambia muogope Allah, na tumeambiwa ni mtu wa dini huyu, akiambiwa hivi ataelewa. Sasa katika yale ambayo wewe watakiwa uyajali ni kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala pale unapokabidhiwa binti wa watu. Simama kiume sasa, wewe ushapewa majukumu. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza kabisa ulitambue, majukumu ya huyu mkeo, masulia yote yako juu yako wewe mwanamume, kwa sababu arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah wallati takhafuna nushuzahun fa'idhuhun wahjuruhunna fil madaji' wadribuhun fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya hizi kwamba wanaume sasa ndio wasimamizi wa wanawake, wao ndio wasimamizi, ndio viongozi, kwa sababu vile Allah alivyofadhilisha akawaweka wanaume wako daraja ya juu kuliko wanawake. Pana maelezo marefu. Na kwa sababu ya zile mali wanazozitoa, wakati unapotaka kwenda kuoa utaambiwa utoe mahari. Ukishakabidhiwa mke, matumizi yako juu yako, hata kama mwanamke ana kazi, usio kaombwa pesa ya matumizi, wewe una kazi yako bwana, kazi yake, mambo ya majukumu ni yako. Akitoa kwa ridhaa yake, hayo ni mambo mengine, lakini kweli ana kazi, ana mshahara wake mkubwa, ule ni wake. Tena kama alipwa huku muamala ukiingia tu, alipwa milioni 2 pa zimeingia, anaweza kuzirusha zote pa kwa baba yake. Nini mshahara? Sina. Si jukumu lako wewe, wala si katika haki yako wewe kuchukua mshahara wake, kwamba sasa tabidi tugawane. Kwa mfano, yani ni kazi ya sawasawa, haipingani na maadili ya kisheria, akawa aifanya kazi hiyo, au anafanya biashara, au ana mali aliyorithi, sheria haijakataza, bora kuwe na mipaka yake na taratibu zake zifuatwe basi. Lakini twasema ya kwamba mwanamke atakiwa asimamiwa na mwanamme, wa bima anfaqu min amwalihim. Aya ikaendelea kama nilivyoelezea. Kwa hiyo hili jambo mwanamme atakiwa alijue mwanzo. Bismillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri ad-dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunamalizia muhadhara wetu baada ya kuitekeleza ibada ya sala ya Isha, na kwa kuwa wakati nao umesogea, basi ni vizuri tukayafupisha maneno, lakini kama nilivyotangulia kusema, maneno yanayofungamana na jambo hili la nikah huwa ni marefu sana, na ndivyo lilivyo, kwa sababu ukisoma vitabu vya sheria ya Kiislamu, na kusudia vitabu vya fiqh, milango ya nikah ni milango mirefu, kuna sheria nyingi, ufafanuzi wake ni mrefu, ufafanuzi ambao tunatakiwa sisi tuujue. Kwa Kwa hiyo haya tunayasema na tunayoyaeleza ni machache katika mengi, na pia hivyo hivyo hayatoshelezi, yani muda hautoshelezi. Sasa kwa kumalizia, nataka kusema kuna nukta nilikuwa tayari nimeingia, kwa lazima niimalizie, nayo ni yale masuhulia aliyopewa mwanamume baada ya kukabidhiwa mke, nao ni usimamizi wa familia. Na hili ni moja katika kutekeleza malengo ya Uislamu. Kama hatutazisimamia familia zetu vile inavyotakiwa, basi yale malengo ya kuwekwa ndoa yatapotea. Usimamizi kwa upande wa chakula, mavazi, makazi na huduma mbalimbali ni wajibu juu yetu wanaume, tumepewa na Uislamu, lakini ikatuacha, ikatupa nafasi liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, atoe yule mwenye ukunjufu kwa kiasi cha ukunjufu wake wa riziki. Waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, yule ambaye riziki yake imefanywa finyu basi atoe kwa kiasi ambacho Allah amemruzuku, amempa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah haikalifishi nafsi yoyote ifanye jambo nje ya uwezo wake, haikalifishi nafsi isipokuwa kile kiasi ambacho nafsi imepewa. Lakini usimamizi ni lazima uwepo. Sasa kuna usimamizi wa upande huu, lakini kuna usimamizi mkubwa zaidi, nao ni kuhakikisha familia yako unaielekeza kwenye mwelekeo sahihi wa dini. Usione kwamba ukishatoa chakula na ushatoa mavazi, watu wanavaa na wanakaa sehemu nzuri, au ushawatafutia nyumba, una nyumba yako umewaweka au umepanga, ukaona kwamba tayari basi ushamaliza majukumu. Bado una jukumu la kuisimamia familia hii kutoka mwanzo mpaka mwisho kwenye jambo la dini yao. Uhakikishe kibaya hakiingii kwenye nyumba yako, uhakikishe kwamba nyumbani kwako kunaingia mazuri tu, mambo ya kheri. Kwa hiyo ina maana itabidi uangalie suala la urafiki wa mke wako, nani rafiki zake. Haya mambo ya kumwacha tu shoga yake nani, shoga yake, bila ya kuangalia mipaka na kuchunga maadili na heshima, ili jambo kwenye Uislamu halitakiwi. Haya ni katika masuhulia yako wewe mwanamume, na hakuna mambo yanayoharibu ndoa za watu kama urafiki mbaya wa wanawake. Na ukitaka kumjua mtu tabia zake, angalia rafiki zake. Anil mar'i la tasal wasal an qarini. Mtu mara nyingi usimuulizie yeye mwenyewe, waulizie marafiki zake ni kina nani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalilu. Siku zote mtu yuko na tabia ya rafiki yake, basi mtu atazame nani amfanye rafiki. Kwa hiyo wewe utakiwa wewe ulisimamie hili, umsimamie mke wako. Usije ukaona kwamba mwanamke akaona au jamii ikawa yaona kwamba ukimsimamia mke wako katika kuchagua marafiki na ukaisimamia simu yake kwamba eti hili ni gubu. Sio gubu. Lazima ujue mke wako na umpe maelekezo juu ya matumizi ya simu yake. Hili hapana, hili silitaki, hili hapana, hawa sio watu wa kuwasiliana nao, hii mitandao hii hapana. Leo wanawake wameachwa majumbani, hawana maelekezo, hawana miongozo, wajisimamia wenyewe, wana kazi ya kujifotoa huko na kujirusha kwenye mitandao. Wanawake hao, huyu si mke wa fulani, huyu si mke wa mtu fulani. Basi kuna vituko vingi vingi vingi, lakini wake za watu, dada wa watu hao wanaofanya haya. Kwa nini? Kwa sababu wanaume wameacha usimamizi wa mambo yao. Sasa ukienda kwa utaratibu huu wa Kiislamu kwa wanawake wasiokuwa na dini, Ndoa itashindikana. Mwanamume anagubu kama nini, kila kitu anataka kujua. Ndio wajibu wako mwanamume, lakini kikubwa zaidi unatakiwa uwe mwalimu, tena mwalimu mwenye subra, mwenye uvumilivu. Kwa hiyo nyumbani kwako kuwa kunatoka maelekezo zaidi kuliko amri. Hizi amri amri, gubu maneno, elekeza hata mara mia, elekeza. Mimi jambo hili silitaki, jambo hili sio zuri kwenye dini, jambo hili halikubaliki. Kama wasijua aya zitoe, mweke mke wako, mweleze vizuri, akuelewe kwamba jambo hili sio sawa, jambo hili likiendelea nalo litatupeleka mahali ambapo sio mazuri. Kaa kitako, mzungumze, sio uko barabarani uko juu juu anza kusema mimi nishasema, mimi hivi bwana, mimi hivi, utakwenda kwenu mara moja. Ikawa sasa wagomba tu, wagomba, kazi yako kugomba tu. Kuwa mwalimu, zungumza na familia yako, zungumza na mke wako maneno ya sawa sawa, mwambie. Na mwanamke anatakiwa awe mtiifu kwa mume wake. Ndio maana ile aya imekuja fasalihatu qanitatun, wanawake wema ni wale watiifu kwa waume zao. Alqanita kama anavyotafsiri Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma ni mwanamke mwenye taa kwa mumewe. Kwa hiyo wanawake wema, tukisema kwamba mtafute mwanamke mwenye dini, mwanamke mwema, fasalihatu qanitatun, wanawake wema ni wale watiifu, mwenye kumtii Mola wake ni mwenye kumtii mumewe. Hafidhatun lilghaib, wanaowalinda na kuwahifadhi waume zao wakiwa hawapo. Hata kama wewe haupo, atakulindia heshima yako, atakulindia nyumba yako, atakulindia mali yako, atakulindia watoto wako. Huyu ndiye mwanamke mwema. Wewe ukitoka nyumbani kwako una amani kwamba mke wangu yupo, hata nifanyie khiana. Hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Kwa hiyo wewe beba masuhulia ya kuiongoza familia yako kwenye maadili mema. Beba masuhulia na majukumu ya kuongoza familia yako kwenye njia ya sawa, kwa sababu sote tunatafuta salama mbele ya Mola wetu. Ukifanikiwa kwenye hili na mkawa wewe na mke wako agenda yenu ni moja na kauli mbiu yenu ni moja, basi hii familia yenu, watoto watakaozalikana hapo watakuwa katika mazingira ya amani, bali nyinyi wenyewe mtakuwa katika amani, kwa sababu tayari mna kitu cha kuwatengeneza. Ubinadamu upo, unaweza kuteleza wewe mwanamme, anaweza kuteleza yeye mke. Kwa hiyo panapotokea kuteleza, mwakaa chini, lakini si ilikuwa hivi. Mke sasa akupa mawaidha wewe, mume wangu ulikuwa hivi, ulisema hivi na hivi na hivi, dini haitaki hivi, mbona wewe ufanya hivi na hivi na hivi na hivi, badilika, jambo hili liache. Sasa sio kwa sababu wewe mume waanza kutumia mabavu sasa. Na hii ni tabia wanayo wanaume, atakautumia ule wanaume wake kwa sababu alitoa mahari, aliambiwa toe mahari shilingi 500,000, basi zile 500,000 zake zile zitaimbwa siku zote, mimi toa mahari yangu bwana. Sasa ukitoa mahari ndio uambiwi, waambiwa. Lakini mwanamke huyu atakiwa amwambie mume wake katika lugha nzuri ya heshima na adabu. Si makutano huko nyumbani, basi kaeni mzungumze, sio barabarani. Ikawa maneno tu mtupiana maneno, mwanamke hanyamazi, asema tu. Sio sawa. Utalipata hilo ikiwa wewe hukufuata vigezo vile vya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuchagua mke, au wewe hukufuata wazazi wako na mawalii wako, na wewe mwenyewe hukuzingatia vigezo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuchagua mume. Wewe uliona pesa ni kila kitu, kazi ni kila kitu. Kwa hiyo ndio hili linalokugharimu sasa. Nataka kusema kwamba tunatakiwa tuzisimamie familia zetu, tubebe majukumu. Tukiyabeba majukumu, mimi nimebeba majukumu yangu, wewe umebeba majukumu yako, Na yule kabeba majukumu yake. Ina maana familia zinazozalikana ndio watapatikana watoto wema wa kiume na watoto wema wa kike. Lakini tukiziacha familia zetu zilelewe na jamii, zilelewe na mtaa, zilelewe na mji, hapo tutakula hasara. Tutakula hasara kubwa sana. Kwa hiyo watakiwa uiangalie familia yako. Na hivi sasa asilimia kubwa ya watoto wanaolelewa katika nyumba zao wanafuata nyumba zao kama vile ndege anavyofuata kiota chake, aenda kulala tu, ndio mahali pa kulala tu, lakini mambo yote atayachuma nje. Mpaka wewe baba utashangaa, huyu kajifunza wapi hili? Jamii imemfunza huku. Wewe huna muda na mke wako, huna muda na watoto wako, wala hujui yanayojiri kwao, upate muda huo. Hapo unatengeneza bomu moja kubwa sana litakuja kukugharimu wewe. Ngoja sasa nguvu zimeisha, nisikilize kwa makini. Ngoja sasa nguvu zimeisha, huna pesa na uzee ushakuingia, huwezi kujitafuta, wasubiri watoto, ndio utajua sasa thamani ya wewe kuisimamia familia yako tangu hapo awali. Huna nguvu tena, wao washakuwa sasa. Ndio tutakuja kuambia wewe baba fala wewe. Kweli watu waambie baba zao, wewe vipi bwana, huko Ulaya wawapeleka kwenye majumba ya wazee, si ushastaafu sasa unataka nini tena mtaani? Nenda kale chakula cha bure huko, sisi hatuna chakula cha bure hapa. Wapelekwa huko Christmas, Boxing Day, watakuja na maua watakupa, basi maua yako wao ndio kakupa heshima. Uislamu haujatufunza hivyo, mtatusame. Lakini mambo mengine bwana yanajiri katika jamii zetu. Haya maneno tunayozungumza si kwamba ni vitu vya kubuni, ni vitu vya jiri katika mjtamaa wetu. Wakati mwingine hatuelewi mpaka tuambiwe maneno ya aina hii. Lakini wewe subiri. Kwa nini? Kwa sababu tayari ulishatengeneza lile bomu siku nyingi sana, hukutaka kutoa muongozo kwa watoto wako. Masuhulia wewe uliyekwepa, ukaiachia jamii ikulelee familia yako na mke wako. Sasa kama ikiwa wewe na mkeo mna mivutano na sera zenu si moja, wewe wataka hivi, mke ataka hivi. Nisikizeni kwa makini hapa. Wewe wataka hili kwamba lazima iwe hivi, mke ataka vile. Ikawa ndoa yenu kutoka mwanzo mpaka mwisho ni mivutano, watoto wakakulia kwenye mazingira ya vita. Atakayeshinda ni yule atakayekuwa karibu na watoto kwa muda mrefu na akaonyesha upendo kwao. Na hapo ndipo tunapofeli wanaume. Watoto hao waenda kwa mama yao, wewe fanya utakayoifanya. Sitaki kujenga watu chuki baina yao. Ninachokizungumza ni kwamba hakikisha unasimamia majukumu yako kiasi ambacho mwelekeo wako na mke wako unakuwa ni mmoja, na lugha yenu ni moja, malengo yenu yanafanana katika kuwalea watoto wenu, katika kuendesha nyumba yenu na ndoa yenu. Kinyume cha hivyo mambo yatakuwa ni magumu. Lakini pia kwa kumalizia, sheria ya Kiislamu imetuhimiza sisi tuishi na wanawake wetu kwa wema. Waashiruhunna bilma'ruf fa in karihtumuhun fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Tangamaneni nao, ishini nao hao wanawake kwa wema. Kama mtawachukia, huenda mkakichukia kitu fulani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ndani yake kheri nyingi. Wachukia kweli mke wako ana tabia hii ambayo wewe haikuridhishi, upendi hiki, mchafu, hajui kupika kitu hiki, hajali kitu hiki, hajali kile, wewe wapenda ujaliwe kwenye hili, hakudekezi, pengine mwenyewe wapenda kudekezwa. Basi isiwe ni sababu ya kumwacha akuzalia watoto huyu, akulelea watoto wako, akuhifadhia siri zako na aibu zako, anakuliwaza wakati wa misiba, akufurahisha. Haya mengine yasameheka, Yavumilie, hakuna aliyekamilika, na kwa mwanamke naye ndio hivyo hivyo. Suala ambalo halivumiliki ni katika mambo ya dini, lakini sisi ndio tumekuwa na subra kubwa katika hilo. Yale yanayotuhusu sisi katika maisha yetu pengine ni mambo ya kipuzi tu, tunakuwa wakali na pengine tukafikia hadi ya kuwapiga wanawake, pengine tukafikia kiwango cha kuwataliki wanawake vibaya vibaya kabisa, kwa sababu tumeguswa sisi katika mambo yetu. Lakini yale mambo yanayomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo hasa ndio ilikuwa ndoa ivunjike, sisi tumekuwa maduyuthi katika hayo. Kuna watu wanaishi na wake zao miaka, mke haswali, miaka nenda miaka, mwanamke haswali, hata umwambie nini, ataswali siku anayotaka. Na jambo hili lavunja ndoa, sio kwamba watakiwa utoe talaka. Ndoa yavunjika kwa kuwa mtu ni tariku swala. Kama tariku swala ni mume, mume haswali, mke anaswali, ndoa hakuna. Kwa kauli ya muhaqiqina katika ahlul ilm, hakuna ndoa. Watu wangapi wanaishi katika mazingira hayo? Wanaishi na wake zao au wanawake wanaishi na waume wasioswali, lakini tuwavumilia. Kwa hiyo wavumilia, mimi namvumilia sana yule mke wangu. Wewe dayuthi. Mwanamke au mwanamme anahangaika kwa waganga, mahirizi, mahivi na vile, bado unaye tu. Walivumilia hilo. Lakini siku amefanya kitu cha kukuudhi wewe binafsi, kachukua simu yako kaondoka nayo, talaka. Mimi simu yako kaenda nayo wapi sijui. Kuna watu wamewacha wake zao kwa sababu simu yake imechukuliwa na mke. Sawa, ile ni yako, lakini kaichukua sasa, sikupi hii, atapigwa huyo, na ni kesi hiyo. Sasa tunapindua pindua mambo, hatuendi katika mizani za sawa sawa. Tuishi na wanawake kwa uzuri, kwa wema, mpaka aone ule wema unaomfanyia na subra, umvumilie katika yale mambo ambayo yanahitaji subra. Nikizungumza suala la kuishi kwa wema ni jambo pia pana na lina mambo mengi, na mara kwa mara tunazungumza katika minasaba kama hii, lakini inakuwa ni jambo moja pekee yake tunalizungumza hilo tu. Sasa hapa limekuja katika jumla ya mambo mengi, hatuwezi kulifafanua, lakini tujue tu kwamba tunatakiwa tuishi kwa wema na wake zetu, na wanawake nao wawe watiifu kwa waume zao, kwa sababu malengo haya au malengo ya hizi ndoa ni kupatikana utulivu ndani ya ndoa zetu. Ndio maana anasema Allah subhanahu wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja alafu litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Hili mpate kutulizana. Nyumbani kwako ni mahali pa kutulizana, uende ukatulie, mke atulie na wewe utulie. Ushahangaika huko barabarani, ushaudhiwa, nyumbani ndio mahali pa kutulizana. Huku kutulizana, hii sakina yajengwa tangu mwanzo ule wa ndoa kule, watafuta mke, yajengwa hii sakina. Lakini watu wangapi leo utulivu hawaupati katika nyumba zao? Sehemu ambayo ataingia kwa kunyata ni kwake, asisikike, taratibu taratibu, huyo anyata, huyo pale kitandani alala. Mwanamke anagubu kweli kweli, mwanamke mkali kweli kweli, audhi kweli kweli, audhi mpaka sasa mke nimfanye nini mimi huyu, audhi kweli kweli. Au wewe unaudhia mpaka watu ukija tu hilo laja jang'au, ndio watu waifanya waumwa, wengine wafanya hivi, kila mmoja akapata baridi yake, hakuna sakina. Lakini yote ni huko nyuma watu walipojenga maisha yao. Niliwahi kusema na nasema tena, wewe unatakiwa uishi na mke wako kama mume, usiishi na mke wako kama mke mwenzio bwana. Kama ukeweza nyumba kama ina ukeweza, sio maisha hayo. Hajulikani mume ni nani hapo, ni huyu mke au yeye. Ndio maisha ya vijana wengi sasa hivi na ndoa zao, wanaishi na wake zao kama wanawake wenzao.
Ile rujula imepotea kabisa. Nini? Kwa sababu utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeukiuka. Maisha yanabadilika, watoto wanaharibika, ndoa zinakuwa chungu. Hivi ninavyozungumza watu wengi ndoa zao ni chungu. La, kumbe kama kuoa ndio huko, mimi singeoa. Wako wanafikiria hivyo. Hawajapata ile ladha ya kitu kinachoitwa ndoa, hawaijui wao. Hawa watu wanaokuoa wao kwa nini? Huko kwenye mitandao kuna watu hawakubali kuoa, kama kuoa watashambulia kweli kweli. Wewe, wanawake. Na mwanamke hataki kuolewa, afadhali aishi na mwanamume tu hivi hawara, azae, mimi pata watoto wangu wawili tu basi. Mume wa nini bwana? Akitaka, akijisikia hamu atatafuta mwanamume tu yote, na mwanamke atatafuta mwanamke yote. Hayo sio maisha ya Uislamu. Nini? Kwa sababu ndoa haifuatwi. Ndoa bwana, ukiikosea waweza kujinyonga wewe. Kuna watu wajua shekhe, kwa sababu ndoa zao walizikosea. Mke tu amekosa dini, amekosa maadili, hajui kadari, hajui chochote, amesumu kwa sababu kaudhiwa na mkewe. Hamjasikia hizo habari? Ziko nyingi tu. Wewe mwanamke utaniua mimi, utanitoa roho mimi, utakufa. Utakutoa roho kweli. Kwa hiyo lazima turudi katika mstari. Turudi kwenye mstari, utakufa kweli. Kwa hiyo mimi naona ningeishia hapa. Muda hauturuhusu tena. Tumeomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutilie taufiki katika maisha yetu haya ya ndoa. Vijana wetu wanaooa, Allah awafikishe kufuata utaratibu wa sheria ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasikiuke na wazipate zile ladha zinazopatikana kwenye ndoa ambazo Uislamu umetaka zipatikane, na zile changamoto zitakazowakabili basi waweze kuzikabiliana nazo kwa mujibu wa sheria ya dini yetu, na atie baraka katika ndoa zao na kwa watoto wao na vizazi vitakavyozalikana hapo. Lakini Sheikh Koja, Allah muhifadhi, ametupa mfano mzuri kwa ndugu zetu kwenye mitaa yetu, kwa majirani zetu na watu mbalimbali katika Waislamu, kwamba ndoa yaweza kufanyika bila ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo lawezekana, bali ndio linavyotakiwa. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuambiana maneno ya sawasawa, ya kutuongoza, ya kutusaidia, na bila shaka Allah atakuwa yuko radhi na sisi, kwa sababu tumesema aya, tumesema hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumekumbushana, tumerudishana kwenye haki na usawa. Kibaki tu mtu mwenyewe atafanyia kazi au hafanyii kazi kwa kadiri ya imani yake, lakini jambo lililofanyika ni jambo zuri la kukumbushana, ambapo Waislamu wenzetu wengine wao waona kwamba kheri hii tuikabili kwa kumkomesha na kumkufuru Allah. Kwa tutaweka mziki hapa usiku kucha, wanawake watatoka huko wanakotoka waje hapa wacheze uchi, kwa sababu kama hakuna stara ya Kiislamu ni uchi. Mama fulani yule pale, yule pale ni mke wa bwana fulani, na mirungi iliwe hapo, watakula mirungi hapo, gomba litaliwa hapo, na mambo mengi machafu yatafanyika. Ndio tuona kwamba hapo sasa ndio tumefanya ndoa. Alafu nyinyi wazee, nyinyi vijana, au nyinyi kina makaka, kina baba, mmeonyesha udhaifu mkubwa, mwawachia wanawake wasimamie harusi, ndio wanaopanga mambo yote. Mambo yote yaharibiwa na kina mama. Alafu mtu yo kina mama bwana hawa, huo ni udhaifu, udhaifu. Sasa sisi tuigeni mifano kama hii. Na hili bila shaka ni kwamba katika ndoa kuna masikizano. Bwana amekaa na watoto wake au na mke wake na familia, bwana sisi tutafanya jambo hili. Sawa, kwa sababu mwelekeo wao ni mmoja, hakuna mvutano. Hakuna mjomba kaja juu, lazima hapa. Umefahamu? Sasa nyumba zilizokuwa zina migongano ya aina hiyo ndio shida.
Mambo yote tunaona mitaani yanajitokeza ni shida hizo. Kwa tuige mambo kama haya, mambo mazuri ndio ya kuigwa. Hapa hii miji yetu na mitaa yetu ni mitaa ya Waislamu, mitaa ya Kiislamu. Sasa kusikia harusi ya Kiislamu itafanyika kwa mazingira hayo ni aibu. Tujirekebishe. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad.
Shekhe, si hivyo tu, kwa siku mwingi katoka mwanamke shujaa asema hivi, kitandake akipanda hata chupi avua, kama Muislamu hiyo.
Allahu musta'an. Ndio tunazungumza Sheikh. Kuna mambo mengine huwezi kuyasema, wenyewe wayajua. Lakini kunafanyika ufirauni mkubwa sana na Waislamu katika harusi zao na hizo ngoma zao. Aibu, na wanachukuliwa pengine na video na vipi, warushwa kwenye mitandao. Mtu avua nguo, mama fulani, huyu si ana kwao, huyu si familia fulani, huyu mbona afanye aibu? Sasa hizi harusi na hizi ndoa mwazipaka ushetani na mwazitia nuksi na balaa. Kuna mambo mengi sikuyasema mimi. Haya mambo yatolewa bibi harusi huko, akawekwa kwenye maholi, kapambwa na watu wana vijicho, wana uhusda. Kapambwa kweli kweli, hapo limetoka kama jini, jinia limekuja pale. Lakini watu waona kwamba haina neno, na muziki itapigwa na hivi, na bwana harusi linapelekwa pale kama jidude lenda pale na masuti yake. Watu wafanya, naona kwamba sasa mtoto wetu tumemfanyia harusi, atachukuliwa makamera hapo na kila kitu, atatupwa kwenye mitandao huko. Basi twaiga tu sisi, twaiga tu. Watu wakaa hapo, salamu alaykum, Bwana Yesu asifiwe, harusi ya Kiislamu hiyo, tumsifu Yesu Kristo. Watakia nini Yesu Kristo wewe, Muislamu mzima? Sasa kuna mambo mengi yanafanyika. Sisi Waislamu tumekuwa tumekosa mwelekeo kabisa. Sasa hizi harusi badala ya kuleta mashehe na walimu kujikuozesha, Sheikh Koja nilikuwa namaliza pale, lakini kanirudisha tena. Ndio tungezipeleka huko huko. Kwa hiyo mambo hayo Yesu Kristo ni Bwana Yesu, Yesu asifiwe, sio nani, angekwenda huko huko. Hawa mashehe mwawaitia nini? Na nyinyi mashehe mwenda mtafuta nini huko? Hawa wana mambo yao hawa. Lakini watu hawaelewi kabisa kabisa. Lakini iko siku wataelewa, iko siku. Haya, hizi dharba zinazowakuta katika ndoa kama hazitatosheleza kuwarudisha katika usawa, iko siku watarudi katika usawa. Lakini ni mtihani mkubwa Waislamu wenzetu wanaofanya katika harusi zao, wanaharibu, hawendi katika njia ya sawa sawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi naishia hapa bwana. Nilikuwa nishafunga maneno yangu. Sheikh Koja German naona kanirudisha tena katika Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan.